Waluhya kujeni hapa. Ni nini hiyo nasikia? Watu ombee Dem wa Facebook. Ati sasa kuna Waluhya wengine lakini nasikia si wote. Ati sasa ukijifungua matwins inakuanga ni vibaya. Eti kama unataka vizuri, ati twin mmoja anauliwa, mwingine anabaki. Waluhya. Sijashikanisha vizuri wamesema ni Waluhya wa wapi, but guys nimelia. Nikifikiri vile hiyo mimba imetesa Dem wa Facebook mpaka hawezi vaa viatu vizuri, alafu sasa mko hapo mkimwambia ati lazima ataua mtoto mmoja. Ama maybe hawa Wakenya wameconfusiwa. Na hata kama ni mila, si hizo ni mila za wazee, ama maybe ni mila za kitambo. Yi? Na vile mimi utamaningi tu mapacha ama matriplet ama maquadrant. Sasa mnaniambia nikiolewa huko Uluyani, bahati mzuri nipate matwins. Ati sasa mutachukua mmoja muue. Ah ah. Waluhya, hebu kujeni hapa tuitaneni meeting. Vitu zingine by the way ndio tunafanya, ndio zina vitu zingine lazima tuzifanyie maandamano. You tell me how mwanamke abebe mimba miezi 9 azae mapacha, alafu mumwambie auwe mtoto mmoja ati in your community you don't allow that. Hai, a a. Mimi ile uchungu yenye nilisikia na vile napenda watoto, mkuje muniambie ati huu Ivano mtoto wako mmoja atauliwa kwa sababu huku Uluyani kwetu. Hai, eti guys, mpaka nimesikia kama sio hivyo munatengana na huyo bwanako. Ebu muniambie hiyo ni Waluhya gani? Hiyo ni Waluhya gani? Hiyo ni Waluhya gani? Hapana, vitu zingine by the way guys, on a serious note, zinafaa zimalizwe with immediate effect. We, yani nimetetemeka nikasema oh my gosh. We, by the way guys, juu hii kitu mimi imeniconfuse, hebu mtu akuja atuelezee hapa. Hapana, haiwezi kuwa ati unazaa mtoto alafu unaambiwa uue mtoto tena. Nyinyi mnajua vile mimba inachokeshanga mtu. Mnajua vile mimba inasumbuanga mtu, hata mtu saa zingine anapatanga mimba alafu anakuwa mgonjwa mpaka ile siku yenye atajifungua. Alafu tena unaenda kujifungua unasikia hiyo uchungu yote. We unacheza na uchungu yenye imeandikwa kwa Bible. Ati ndio uzae lazima hiyo uchungu we were cursed. We were cursed kwa sababu shetani na yeye alikuja akadanganya ule mwanamke. Akamwambia unaona vile uko hivyo. Huyu Mungu amekudanganya. Sasa ukikula hii mtunda, mwanamke ndio aliambiwa na nini? Mwanamke ndio alidanganywa. Na yeye mwanamke akaenda akadanganya bwanake. Na hivyo ndio kila mtu alikasiwa. Sasa hapo Mungu alikasirika. Walikuwa pale in the Garden of the Eden. Hapo katikati, hapo kwa shamba katikati. After wamefanya hizo vituko zote, you can't imagine. Waliitwa na Yesu walijipata wakiwa uchi, imagine. Sasa ndio na yeye mwanamke akapea. Unajua sasa waliambiwa ukikula hii mtunda ya katikati utakuwa kama Mungu sijui, na yeye ule mwanamke akapea ule mwanaume hilo tunda likakuja likakwama hapa. Ndio maana unaonanga wanaume wanakuanga na kikitu hapa. Sasa hapo Mungu akakuja akakasirika akasema, oh, mumefanya hivyo. Okay, nitawaonyesha. Wewe mwanamke utakuwa unazaa na uchungu, na wewe mwanaume, Wewe mwanaume utakuwa unakata jasho hivi una nini ndio uweze kukula. Na wewe nyoka utakuwa unatambaa na tumbo. Yaani atakuwa anatembea na tumbo siku zake zote ndio apate chakula. Oh my gosh. Nyinyi mnajua hiyo uchungu yenye imeandikwa kwa Bible kweli? Hata kama utafanyiwa CS, si bado after that utakuja kuheal kidonda. Afadhali hata kupush, juu hata kupush utapona within 2 days ama one day utakuwa umepona. We Wakisii, ah, sorry, Waluhya, hebu kujeni hapa tujadiliane hii maneno, tuone kama tutaandamania hiyo maneno ama we. Hebu niwasomee hizi comments vile zinakuja kukuja. Ui. Ndio nawaambia. So kuna beshta ya Dem wa Facebook alikuwa ameposta akisema vile Dem wa Facebook atakuwa na furaha teletele, lakini kwa comments we zilikuwa zinawaka moto. Kama ya Masi alikuwa amesema eti furaha teletele, alafu mila zingine eti ukianza na matwins mmoja anafaa kuuliwa. Mm. Evelyn Amwai akamwambia kwanza huko kwa Wabukusu na Wanga. That's why sikutaka mwanaume Mluhya, otherwise hawa wangu mmoja angefinywa. I just hope huyu dem wa Facebook ajaolewa na Mbukusu wenzake. We, wacheni tusome comments tuone vile Wakenya wanasema wanareactia hiyo post. Kama huyu anasema kwetu mila ni ukianza na twins, hiyo ndoa mnakuwa separated, ati hiyo ndoa itaishi kuwa na mikosi. We, naendelea na kuwasomea comments tuone. We, Uluyani mimi sijawahi sikia hivyo. Kama huyu anasema ati she should not kill. There is tradition they perform, then everything is okay. Although I'm not a Bukusu, msinikatae. Ama let her abandon that marriage. Dume ni mob tuko site. Wa? Ati I've witnessed this awkward thing walai. Alafu akaweka emoji za kulia. One of them alinyimwa food hadi akakufa. We, Waluhya in the house, we are still waiting to hear your comments. We, mimi sijawahi sikia na niko na Waluhya wengi, imagine wamejifungua mpaka mapacha. Na wako. Rebecca anasema Wambukusu from Chwele, what you did to my cousin was unbearable. That's the reason I said sitaki Bukusu kwa boma yangu. Kijana wangu akioa Bukusu, wahame waende mbali na mimi. And if my daughter gets married to Bukusu, akae huko kabisa asijaribu kunikaribia. I always remind them again and again and again with thousands of reasons why I don't want that Luhya sub-tribe near me. We? Mm-hmm. Waluhya wa Chwele mko wapi? Mko hapa? Aya, Rosa anasema nasikia first born I fight twins. We? Mm-hmm. Huyu mwingine anasema and the reason siwezi taka a Luhya near me or any other tribe iko na mila za kuogofya, anaogopa mila. Mwingine hapa anasema mamangu aliniambia niolewe na tribe ingine yoyote nataka, lakini sio hao hukimbia kwa njia wakiimba wakati wa circumcision. What mama wants, mama gets. Oyo. We, Iyanya anasema siku hizi hawaui but huwezi olekea huyo mwanaume unless wako different genders, eh? Hivyo ndio waliua mtoto mmoja wa beshte yangu kimila hivo. Twins walifanya wanikatae kwa kina ndoa. Watoto ni Mungu huleta Waluhya. Ya, waambiwa watoto ni Mungu huleta. Okay, huyu anasema ama eti hao watoto watafanya hao wazazi waezi ishi pamoja miaka yao yote mpaka mmoja wao atawacha mwingine. Wololo. Mm.